Sifu Yesu Kristo. Wapendwa wa madhabahu ya Jerusalem Family, nawakaribisha katika siku hii ya pili ya maombi ya kumuondoa roho chafu ya mkuu wa anga inayotawala kwenye maeneo yetu tunayoishi na kumsimika Roho Mtakatifu awe mkuu wa anga wa maeneo yetu. Karibuni sana, mko nami Mwalimu Petro kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maombi haya yanakuijia kwa muda wa siku 6 mfululizo. Leo ni siku ya pili, kila siku kuanzia majira ya saa 1:30 na kuendelea. Kifikia tu saa 1:30 na kuendelea, anza kuchungulia chungulia kwenye magrupu. Mida hiyo utaona audio imeshakaa hewani. Na pia na asubuhi pia yanakuijia kwa asubuhi, inakuwa ni toba kwa kina. Ya asubuhi yanakuwa yapo na mtumishi Beni Mr. Deliverance. Kwa hiyo kazi ya Mungu inaendelea kusonga mbele. Hivyo leo ni siku ya pili, na jana tulianza siku ya kwanza na maombi haya. Nakumbuka vifaa ambavyo nilikuambia ni muhimu kwa kila anayefuatilia haya maombi kuwa navyo. Anatakiwa awe na udongo wa eneo analoishi, awe ameuandaa. Udongo wa nyumbani kwako unaweza ukaandaa, udongo wa kazini kwako. Tukifikia kwenye kipengele cha kuombea uchumi unakuwa nao, na huo udongo tunapokuwa tunauombea unakuwa umeushika mkono wa kulia, usishike mkono wa kushoto. Kuna maana sana kitu kushikwa kwenye mkono wa kuume, kwa sababu Yesu ameketi mkono wa kuume kwa Baba. Atakaporudi kufanya unyakuo, anasema atatenga mbuzi kama mchungaji agawanyavyo, kondoo kulia, magugu mbuzi yote kushoto. Kwa kuume kuna maana ya uzima katika Kristo, na ndio maana unatakiwa udongo wako ushike mkono wa kuume. Alafu tunakuwa tunauombea. Siku tukimaliza maombi, ni huo udongo utaurudisha kwenye ardhi yako pale ulipochukua au popote pale sawala ndani ya eneo lako. Pia unaweza ukachanganya huo udongo na chumvi pia, ishara ya kuondoa mapoozo katikati ya yote yaliyopo, vyovyote vile ambavyo Roho Mtakatifu atakugusa unaweza ukafanya. Sasa leo tunaendelea na kipengele cha kwanza cha maisha ya kiroho. Naomba tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya pili. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi muda huu tunapoenda kuyaanza maombi yetu. Naomba toba na msamaha kila nilipokukosea mtumishi wako, naomba unisamehe. Naomba rehema kwa ajili ya wana Jerusalem. Naomba rehema kwa ajili ya madhabahu yako Bwana. Kila mara ambako tumekukosea watumishi wa hii madhabahu, tunaomba huruma yako Bwana Yesu Kristo itusafishe na kutuosha. Roho wa Mungu, karibu kawe muombezi wetu katikati ya maombi, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Kipengele tunachoendelea nacho ni hichi cha kwanza cha maisha ya kiroho. Na jana tulianza kwa kumuondoa mkuu wa anga wa kipepo anayetawala maisha yetu ya kiroho katika anga na ardhi ya maeneo yetu. Leo siku ya pili tunaenda katika hatua ya kumsimika Roho Mtakatifu ndiyo awe mkuu wa anga wa eneo unaloishi, afu yeye ndiye atawale maisha yako ya kiroho yote. Kwa jana tulimuondoa yule wa kipepo, leo tunamuweka Roho Mtakatifu. Sasa unaweza ukajiuliza, kwa nini tusingemweka Roho Mtakatifu afu ndio tungemuondoa? Ujue hauwezi ukahamia kwenye nyumba kabla anayeishi humo ndani hajahama. Lazima ahame, uende ukasafishe ndio uhamishie vitu vyako. Kwa jana tulikuwa tunamuondoa aliyekuwa anaishi kwanza, ambaye ni wa kipepo mvamizi. Alafu tukafanya na toba asubuhi ya leo kusafisha. Sasa leo ndo tunamsimika. Kumsimika maana yake ni kumuidhinisha mtu. Kwa tunaposema tunamsimika Roho Mtakatifu, ina maana tunamsimika yeye ndiye asimame katika anga la eneo na ardhi la eneo yetu, yeye ndiye awe mkuu anayetawala. Ngoja nikupe maana ya anga na ardhi kibiblia kabla hatujaenda kuomba. Nikupe maana ya anga na ardhi kibiblia. Kibiblia, nianze na anga. Kibiblia, anga ni eneo la juu ya nchi. Kibiblia, anga ni eneo la juu ya nchi. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 8. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 8. Kumbuka nilikwambia uwe na daftari la kuandika. Sasa kama unamsikiliza mwalimu afu una daftari, unakuwa Ni sawa na mwanafunzi anaenda shule bila daftari. Roho Mtakatifu atakuwa anakushangaa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 8 unasema hivi: Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenga maji na maji. Mungu akalifanya anga, akalitenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa vihivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Sikiliza vizuri hii mistari. Ukirudi kwenye definition niliyokupa, maana ya anga niliyokupa, nimekueleza kwamba anga ni eneo la juu ya nchi. Alafu ukija kwenye hii Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 8 mpaka wa 8, unatuambia kwamba Mungu alisema katikati ya maji. Mwanzo alipoumba dunia, ilikuwa dunia ni maji matupu. Akayatenga yale maji, mengine akayatenga chini, mengine akayatenga juu. Alafu pale katikati akapaita anga. Kwa jina jingine, mstari wa 8 anasema lile anga mbingu. Akaliita lile anga mbingu. Kwa hiyo anga ni ndio huku juu mbinguni, ndio angani. Unanipata vizuri mwana wa Mungu? Anga ni huku juu mbinguni, ambako ndiyo Mungu sasa alitenga. Kwa hiyo ina maana juu ya mbingu kuna maji, kwa sababu Biblia inatuambia kulikuwa na maji, akayatenga maji mengine pembeni, mengine pembeni, afu yale ya juu akaweka katikati kitu kinachoitwa anga, yani mbingu. Si kama unanipata vizuri? Sasa ngoja nikuongezee tafsiri nyingine. Ina maana kama Mungu aliweka anga akaliita mbingu, kwa ina maana Mungu kumbe haishi ndani ya mbingu. Kwa nini nakueleza kitu cha namna hiyo? Kwa nini wakati anatengeneza anga akaliita mbingu? Ina maana hakukuwa na mbingu kabla, ilikuwepo baada ya hapo. Hapa ndio utaelewa kwa nini wanasemaga mambo ya Mungu hayachunguziki. Sasa anyway, nisiende huko sije nikakuchanganya. Nikurudishe tu kwenye ile concept kwamba anga ni eneo la juu kibiblia na liliumbwa na Mungu mwenyewe. Afu nchi, twende kwenye nchi. Kwenye nchi ambayo ndio ardhi, ardhi. Maana ya ardhi, maana ya ardhi. Ardhi ni eneo la chini ya anga, kwa jina lingine linaitwa nchi. Ardhi ni eneo la chini ya anga, kwa jina lingine linaitwa nchi. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 12. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 12 inasema namna hii: Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahala pamoja, ili pakavu paonekane. Kwa hivyo Mungu akapaita pale pakavu nchi, na mkusanyiko ya maji, makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, miche utoao mbegu kwa jinsi yake, na miti uzaao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Haleluya, mwana wa Mungu aliye hai. Sikiliza sasa nikueleze katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Nimekwambia ardhi ni eneo la chini ya nchi. Sasa mwanzo nilikwambia kitu cha namna hii. Mwanzoni palikuwa na maji. Mungu akayagawa yale maji katikati. Ya juu akaweka kitu kinaitwa mbingu, akaita ndiyo anga. Alafu maji mengine yakabaki chini. Sasa maji yaliyobaki chini, mwandishi wa kitabu cha Mwanzo Mungu anamtumia kutueleza kwamba Mungu yale maji ya chini aliyakusanya mahala pamoja. Alivyoyakusanya mahala pamoja, ina maana akapapeleka pembeni, afu pakabakia kuna mahala pakavu. Pale mahala pakavu akapaita ardhi. Umenipata vizuri? Pale mahala pakavu akapaita ardhi. Afu yale maji aliyoyakusanya mahala pamoja akayaita bahari, kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo mstari wa Sura ya kwanza mstari wa 9. Pale pakavu pakaitwa ardhi, na yale maji aliyoyakusanya mahala pamoja akapaita bahari. Afu pale ardhini akapawekea mfumo wa kuzalisha. Ukisoma mstari wa 11 unasema hivi, Mungu akasema nchi. Nchi kwa Kiswahili kingine ndio ardhi. Hapa ni sawa na kusema Mungu akasema ardhi na itoe majani, itoe mbegu, miti, matunda na mimea mbalimbali. Mungu akaweka mfumo wa ardhi kuzalisha wenyewe pasipo mtu kupandikiza na kwa mtu kupandikiza. Si kama unanipata vizuri? Kwa ardhi ndiyo hii tunayokanyaga chini. Afu anga ndio hili ambalo ukiinua macho yako unaona juu. Hebu hapo ulipoangalia chini. Hiyo hapo ulipoangalia chini ndio ardhi hiyo. Hebu angalia juu. Hapo juu ndio anga. Kwa tunachokiombea, tunaombea mkuu anayetawala hilo anga uliloangalia juu, ndiye ambaye anamiliki na ardhi ambayo umekanyaga muda huu. Labda kama uko ndani ya gari, lakini kitu unachokanyaga chini hapa, na hicho una huo udongo uliokamata mkononi mwako umetoka kwenye ardhi ambayo ni chini. Ni kama unanipata vizuri, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa sikiliza niendelee kukueleza. Adui akitaka kumiliki eneo lolote lile, lazima aweke ngome yake katika anga la hilo eneo, anaweka roho yake. Kwa adui akishaweka roho yake kwenye eneo, anahakikisha amekamata mfumo wa uzalishaji wa kiroho na wa kimwili wa hilo eneo, kwa sababu ardhi ya eneo ndio inayozaa miti, mimea na vitu vinginevyo. Na ili vitu vizaliwe katika ardhi vinategemea sana anga. Kwa sababu sikiliza, nikupeleke kisomi kidogo kisayansi na kitaalamu. Kuna baadhi ya mimea isipopata mwanga haikui wala haichanui, lazima iwekwe kwenye mwanga. Kuna baadhi ya mimea isipopata unyevu unyevu haikui, haichanui. Umewahi kujiuliza kwa nini kipindi cha masika ndio mimea mingi inachanua? Kwa sababu ya mvua. Na mvua inatoka wapi? Si angani. Kwa ardhi ili izae inategemea anga lililo juu. Kwa roho ya kipepo ile ambayo imeandikwa kwenye Efeso sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 3. Efeso sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 3. Ile roho ambayo Paulo anasema imekaa juu ya anga la nchi, ikiamua matendo ya watu yawaje, ikikaa kwenye anga la eneo lako, inamiliki ardhi na yenyewe ndio inaendesha na mfumo wa kuzalisha wa ardhi wa eneo husika. Kwa ardhi ya eneo husika inakuwa inategemea mfumo wa uzaaji kutokana na mkuu wa anga anachoamua kuzalisha mahali hapo, ndicho anachozalisha vile anavyotaka. Karabasandarabasaka. Mungu akusaidie kuelewa. Mungu akusaidie kuelewa. Sasa sisi jana tumemuondoa huyu mkuu wa anga ambaye alimiliki maisha yetu katika anga la maeneo yetu, akazalisha vitu viovu kwenye ardhi na kwenye anga ambavyo vimetufanya tuishi maisha ya kiroho ya mashida na mateso mbalimbali. Leo tunaenda kuomba neema sasa. Sasa siku ya leo ni siku ya kuomba neema ya kumsimika Roho Mtakatifu. Yeye ndio asimame kuanza kutawala anga la maeneo yetu. Hapo Roho Mtakatifu akisimama, ina maana yeye ndiye atamiliki anga lako la huo mtaa uliopo, atamiliki na nchi, ardhi ya huo mtaa uliopo, atakuwa ameshikilia yeye. Ina maana akishikilia yeye atamiliki uzalishaji wa ardhi, namna ardhi inavyojizalisha yenyewe, namna ardhi inavyozalisha kwa kupandikiziwa vitu. Roho Mtakatifu atatumiliki sisi tunaoishi kwenye hilo anga na ardhi pale ndani yake, atatumiliki sisi, atamiliki ardhi yetu, atamiliki miji yetu, atamiliki roho zetu, atamiliki nafsi zetu, atamiliki miili yetu. Kwa hata yale magonjwa ambayo ulikuwa umeona adui amekupandia pale ndani yako yakawa yanakutesa mara kwa mara, utaona baada ya maombi ya leo, kama ulikuwa una kisukari utaona kinaondoka kwa jina la Yesu. Sema haleluya, amen. Kama ulikuwa una pressure utaona inaondoka kwa jina la Yesu. Sema haleluya, amen. Utaona kama ulikuwa una magonjwa ya miguu, magonjwa ya mifupa, magonjwa sugu yasiyotibika ambayo umeambiwa hayawezekani tena hospitalini, utashangaa baada ya maombi ya leo wanaenda kupima, wanakuambia Wewe na wewe unapimaje ultrasound? Mbona hauna chochote unachougua? Hebu rudi nyumbani ukakae. Fanya fanya mazoezi utakaa sawa. Kwa nini? Roho Mtakatifu ameshika anga la eneo lako, ametengeneza vitu fulani kwenye hilo anga. Tayari ameachilia uzima. Karabasandarabasaka rabandarabaseke rika rabokobosoko. Kamata udongo wako mkononi mwako sasa. Kamata udongo mkononi mwako, twende tuombe. Kamata udongo mkononi mwako sasa, twende tuombe. Tunaenda kuomba kwa kuachilia damu ya Yesu sasa kwenye anga lote, kuweka maandalizi ya kumshusha Roho wa Bwana atawale sasa. Tunaenda kusogea sasa mbele za Bwana muda huu kwa ajili ya maombi. Kamata udongo, shika vizuri udongo mkononi mwako. Chochote ulichoandaa kushika, shika. Tunaenda sasa kuomba. Tunaenda kuomba. Tunaanza process ya kwanza kuachilia damu ya Yesu katikati ya anga lote na ardhi yote ya eneo lako. Hakikisha unaomba kwa imani. Usikubali kuwa mvivu wa kuomba katikati ya haya maombi. Na kumbuka, haya maombi hayana hitimisho. Ni mpaka pale ambako utasikia mwenyewe Roho Mtakatifu ameachia mzigo ndani yako. Haya maombi hayana hitimisho la pamoja, kwa sababu kila mmoja kuna anga lake lina uzito wa kiaina yake. Kwa panategemea na maombi yanayoendana na level ya uzito wa eneo lako. Kwa mimi naweza nikaomba labda saa, wewe unaweza ukaomba nusu saa, mwingine anaweza kaomba masaa, mwingine anaweza kaomba dakika. Kwa hiyo inategemea na uzito wa anga lako. Kwa hiyo ukisikia hii audio ghafla imekata kuisikiliza, usiache kuomba. Kama bado moyoni unasikia kitu kinakukeleketa huku ndani kuendelea kuomba, wewe uendelee tu kuomba, uendelee tu kuomba. Lengo letu tumualike Roho Mtakatifu atawale maanga ya maeneo yetu, ili maisha yetu ya kiroho yakafunguke. Tukaanze kuomba, tukaanze kusoma neno, tukaanze kuhudhuria kanisani. Kwa maana kuna watu wanashindwa hata kwenda kanisani. Kuna mitaa mingine watu hawawezi kabisa kusali, watu ni wavivu, jumuiya hawaendi, ibadani hawaendi, popote pale hawaendi, kwa sababu maadui wameshika maanga yao. Kwa leo Roho wa Bwana akishika, utaona waliokuwa hawaendagi kanisani wanaanza kwenda kanisani. Utaona waliokuwa wanamuona Yesu afai wanaanza kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Utaona mambo mengi ya kiroho yanafumuka kwenye eneo lako. Usishangae ukaona idadi ya watumishi wa Mungu wamekuwa wengi kwenye eneo lako. Usishangae, ni kwa sababu Roho Mtakatifu ameanza kushikilia hilo anga. Rabaseke, sema e Bwana Yesu. Tamka maneno haya, sema e Bwana Yesu. Baba, kwa uaminifu wako mkuu, tunaomba damu yako Yesu Kristo itililikayo pale Kalvari msalabani, ukafa ukafufuka na uzima mpya, na kila kiungo chako kikahuishwa na Roho Mtakatifu, ukawa na uzima. Mpaka damu yako tunaionea uzima ndani yake kwa ajili ya ufufuko wako. Tunakukubali leo. Mimi Petro, taja jina lako. Mimi, taja jina lako fulani, ninakukubali Yesu Kristo, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaliitia jina lako, naomba uniokoe, naomba uniokoe. Ninaomba damu yako Yesu Kristo ishuke, ishuke, ishuke katikati ya huu udongo niliokamata mkononi mwangu, ishuke katikati ya anga la ili eneo lililopo mtoto wako la Kisongo Kanani. Taja eneo lililopo muda huu, taja eneo lililopo unaloishi, eneo lililoshika udongo wake. Bwana Yesu, naomba damu yako ishuke kwenye anga la mtaa huu unaoitwa fulani, itembee mahali hapa, itembee mahali hapa. Naomba damu yako Yesu Kristo ipite katika anga hili la Kisongo, katika anga hili la Kanani. Naomba damu ya Yesu Kristo ipite. Naomba damu ya Yesu Kristo ipite. Naomba damu ya Yesu Kristo ipite mahali hapa nilipo. Naomba damu ya Yesu Kristo ipite. Naomba damu ya Yesu Kristo ipite. Naomba damu ya Yesu Kristo ipite katikati ya hili anga, katikati ya hili anga, katikati ya hili anga. Naomba damu ya Yesu itembee. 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 Isafishe anga lote, isafishe anga lote, isafishe anga lote, kila aina ya uharibifu. Sema kila aina ya uharibifu ambao bado chembe chembe zake zipo kwenye anga hili la eneo langu. Naomba damu ya Yesu inapopita kwa ajili ya kuweka maandalizi ya Roho wa Bwana kushuka kwenye hili anga, naomba iondoe kila chembe chembe za uchafu wa adui, kila masalia ya mabaki ya mkuu wa anga yaondoke sasa, Yaondoke sasa katikati ya ardhi hii ambayo nimekamata udongo wake mkononi mwangu, katikati ya anga hili nililoko mahali hapa kwangu. Bwana Yesu, naomba upite, damu yako pita, damu yako pita, damu yako pita. Endelea tu hivyo kusema, endelea kurudia haya maneno ukisema damu ya Yesu pita kwenye anga langu. Endelea kurudia haya maneno, endelea kurudia hivyo kusema Bwana Yesu pita. Endelea kumuita damu ya Yesu ipite, endelea kuita damu ya Yesu ipite, endelea, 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 endelea kuita. Usinyamaze, endelea kuita. Usinyamaze, usiwe mvivu, usiwe mvivu, endelea kuita. Bwana Yesu, naomba uendelee kupitisha damu yako katikati ya mtoto wako mmoja mmoja, Bwana anayesikiliza haya maombi mahali hapo alipo, anayeomba pamoja nami mahali hapa. Roho Mtakatifu, naomba Roho wa Mungu endelee kupitisha damu ya Yesu mahali hapo alipo mtoto wako mmoja mmoja, awe yuko Tanzania, awe yuko nje ya Tanzania, awe yuko mahala popote pale. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Katika ulimwengu wa roho tuko mahala pamoja ndani ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu, naomba kwa upendo wako uendelee kusafisha hilo anga ambalo mtoto wako anaelekeza damu yako, uendelee kulitakasa, uendelee kuliwekea maandalizi kwa ajili ya Roho wa Bwana kushuka jioni ya leo, kutawala hilo anga daima, kutawala hiyo ardhi aliyoshika mkononi mwake daima. Naomba Bwana Yesu upate kumtia nguvu huyo mtoto wako ambaye mkono wake unatetemeka kwa ajili ya udongo aliokamata. Mkono wake unatetemeka. Bwana Yesu, mtie nguvu sasa, asishindwe, asije akaachia, aendelee kung'ang'ana kushikilia. Katika nguvu zako Roho Mtakatifu, endelea kuwatia nguvu hao watu ambao wanasikia vizunguzungu, wanasikia hali ya tofauti ndani yao kutokana na tetemeko la mkuu wa anga kuondolewa. Bwana Yesu, atie nguvu sasa, safisha kabisa maeneo hayo kwa damu ya Yesu. Ondoa Bwana Yesu kila mtoto wako mmoja mmoja ndani ya nafsi yake, ndani ya roho yake, ambako mkuu wa anga ameharibu mfumo wa maisha yake ya kiroho, mpaka nafsini mwake kumebaki na hali fulani ya mfadhaiko. Bwana Yesu, naomba upitishe damu yako katikati ya nafsi ya kila mtu mmoja mmoja anayesikiliza haya maombi. Roho Mtakatifu, pitisha damu ya Yesu mahali hapo. Roho Mtakatifu, pitisha damu ya Yesu mahali hapo. Naomba damu ya Yesu ishuke, damu ya Yesu ishuke, damu ya Yesu ishuke, damu ya Yesu ishuke. Pokea damu ya Yesu, sema amina. Pokea damu ya Yesu, sema amina. Unayenisikiliza mahali hapo ulipo, sema amina. Pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu Kristo katikati ya mtaa wako. Pokea damu ya Yesu Kristo katikati ya nyumba yako. Pokea damu ya Yesu Kristo katikati ya ardhi yako. Pokea damu ya Yesu Kristo katikati ya anga la eneo lako. Pokea uzima kutoka kwenye damu ya Yesu Kristo. Pokea uzima mpya, pokea uzima mpya. Hakutakuwa na mauti tena. Pokea uzima mpya, pokea uzima mpya, pokea uzima mpya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu zikusaidie kusimama upya, zikusaidie kusimama upya. Pokea nguvu za Mungu. Sema amina, sema amina. Karabasandarabasaka. Sema, e Bwana Yesu, tunasogea mbele zako muda huu, tunaenda kumwalika sasa kwa unyenyekevu mkuu, tunaenda kumwalika Roho Mtakatifu ashuke kama alivyowashukia mitume siku ya Pentekoste, akakaa nao daima. Ashuke na kwenye anga hili la eneo langu linaloitwa Kisongo Kanani. Taja jina la eneo ulilopo. Roho Mtakatifu, na kuomba ushuke kwenye eneo langu hili linaloitwa Kisongo Kanani. Shuka mahali hapa Roho Mtakatifu, tawala kwenye anga la mahali hapa. Ninakusimika leo, ninakusimika leo kwa heshima na adhama na utukufu na uweza. Kama ulipo unaweza ukapiga magoti, piga magoti kwa ajili ya heshima ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, ninapiga magoti mbele zako. Ninaomba kuanzia leo tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2021, wewe Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu uliyeshuka kwa neema ya Yesu Kristo kukaa nasi duniani kama msaidizi wetu, wewe ndiye ukawe mkuu wa anga hili la eneo ninaloishi. Wewe ndiye ukawe mkuu wa anga hili la huu mtaa ninaoishi. Wewe ndiye ukawe mkuu wa anga hili la huu mkoa ninaoishi. Wewe ndiye ukawe mkuu wa anga hili la hii nchi niliyoko majira haya. E Bwana Yesu, ikiwezekana taja na majina ya hayo maeneo. Wewe ndiye ukawe mkuu wa anga wa mtaa huu unaoitwa Kanani Kisongo, mahali ninapoishi. Taja we mahala ulipo. Wewe Roho Mtakatifu ndiye ukawe mkuu wa anga wa mtaa huu ninaoishi wa Kanani Kisongo. Wewe Roho Mtakatifu ndiye ukawe mkuu wa anga wa mkoa huu wa Arusha niliyoko. Taja jina la mkoa uliopo. Ewe Roho Mtakatifu, naomba kuanzia leo wewe ndio ukawe mkuu wa anga wa nchi hii ya Tanzania, mahala nilipo. Taja nchi uliopo. Ewe Roho Mtakatifu, mahali hapa nilipokamata udongo wake na kusimika kwenye ardhi ya udongo, kuanzia leo Roho Mtakatifu, kwa hiari yangu ninaomba wewe ndio ukawe mkuu wa anga la udongo huu, ardhi hii ya nchi hii niliyopo, ya mtaa huu, ya mkoa huu niliyoko, ya nchi hii niliyoko, katika jina la Yesu Kristo, amen. Unaweza sasa ukasimama, unaweza sasa ukasimama kwa maneno haya, kwa imani, amini sasa. Roho Mtakatifu ndiyo mkuu wa anga wa hilo eneo ulilopo kuanzia leo tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2021. Majira haya unaosikiliza hii audio, au hata kama hujaisikiliza leo tarehe 17, haijazuia. Sije shetani akakudanganya kwamba mbona leo sio tarehe 17. Unaweza ukaisikiliza nje na tarehe 17, lakini haijazuia Roho Mtakatifu kuwa mkuu wa anga wa hilo eneo. Cha muhimu tu kwenye tarehe unabadilisha tarehe. Kwenye kama ni mwaka ujao utakuja tena ukamrushia mtu mwingine akasikiliza, unabadilisha tu jina la mwaka. Roho Mtakatifu ndiye amekuwa mkuu wa anga wa hilo eneo. Ngoja nikusemeshe kitu kimoja, Roho Mtakatifu ananisukuma muda mrefu nikwambie. Unaweza ukawa unaombea ile anga lako ukawa umeshika udongo, na ukiwa ukiomba unasikia mkononi mwako kama ganzi fulani au kama umepigwa na shoti fulani. Isije ikakutisha ukaachia udongo wako au ukatetemeka, kwa sababu hiyo inakuwa ni mvutano wa kiroho katika ile vita inayoendelea. Kwa hiyo isikutishe wala usiachie. Ninakupa shuhuda yangu. Kuna siku nilikuwa namuombea mtu udongo wa eneo lake alinipa, nikiwa nimekamata udongo wa eneo lake, nikiwa naendelea kuomba. Wakati naomba nikawa napigwa kama ganzi mkononi mwangu, nasikia ganzi. Kila napoanza kuombea ule udongo nasikia ganzi mkononi, nasikia ganzi. Nikiacha kutamka naona ganzi nayo inaisha. Nikajua ni msuguano. Sikuacha, niliomba mpaka nikavuruga kabisa ile kazi ya adui kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kisha nikaenda nikachoma moto ule udongo, nikiamini nimeteketeza kazi za Ibilisi. Kwa ukiona mkononi mwako unasikia kutetemeka, usiogope ukaacha, usiogope. Hata kuna mtu mwingine naye alinishuhudia akaniambia alikuwa anaombea udongo wa eneo lake, akasikia naye msukumo kama anapigwa shoti fulani mkononi mwake. Kwa hiyo hizo inaweza ikakutokea ishara namna hiyo, isikutishe, isikutishe. Twende tuendelee kuomba. Majira haya sasa tunaenda kutamka vile ambavyo tunatamani Roho Mtakatifu atutendee kwenye anga letu. Unajua Roho wa Mungu anapokuja sehemu, anakuja na package ya kwanza anayompa mtu ni matunda ya Roho na mapaji yake. Kwa hiyo twende tukaombe mapaji ya Roho Mtakatifu na matunda ya Roho Mtakatifu yakaanze kumiminika kwenye eneo unaloishi na kwenye ardhi ya mahala ulipo, matunda yake na mapaji yake. Sema, Roho Mtakatifu, na kuomba katika utawala wa eneo hili unalotawala sasa, mkuu wa anga la eneo langu Roho Mtakatifu, na kuomba ukamimine mapaji yako, mapaji yako katikati ya watu wote tunaoishi kwenye huu mtaa. Naomba Roho Mtakatifu mapaji yako yashuke. Naomba Roho Mtakatifu mapaji yako yashuke, yajengeke kwenye moyo wa kila mwanamtaa huu, yajengeke kwenye moyo wa kila mwanamtaa huu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Roho wa Mungu mapaji yako yakae kwenye mioyo yetu. Ninaomba Roho wa Mungu mapaji yako yakae kwenye mioyo yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Roho wa Mungu mapaji yako yakae katikati ya udongo wa ile eneo ninaloishi mtoto wako niliyokamata mkononi mwangu. Kila mtu atakaye kanyaga ardhi hii, Bwana Yesu, mapaji yako yakajengeke moyoni mwake, ili asione shida kulipokea jina la Yesu na kuokoka, ili asione shida kuanza kwenda kanisani kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ili asione shida kuliamini jina la Mungu kwamba ndiye anayestahili kuabudiwa. Ee Bwana Yesu, inaomba Roho wa Mungu ukafanye katika anga hili, katika ardhi hii, watu tunaoishi ndani yake tukajazwe matunda ya Roho mioyoni mwetu, upendo ukarejee kwenye eneo letu, furaha ikarejee kwenye eneo letu, hekima ikarejee kwenye eneo letu, ibada ikarejee kwenye eneo letu. Kila mapaji yako, kila matunda yako, Roho Mtakatifu, naomba uyamimine katikati ya huu mtaa, Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hata mambo ya kiroho ambayo kwenye maisha yangu nilikuwaga siyaoni, nilikuwa ninatamani niwe nayo, uwezo wa kuomba muda mrefu, uwezo wa kushinda dhambi, uwezo wa kusoma neno. Sema, naomba Roho Mtakatifu nisaidie kuanzia leo, nianze kuweza kufanya namna hiyo, nianze kuweza kuomba tena, nianze kuweza kusoma neno pasipo kuchoka, nianze kusoma neno na kulielewa na kuliweka moyoni, nianze kusoma neno na kuliishi sasa. Roho Mtakatifu, anza kuniongoza sasa, nisiongozwe na mwili tena, kama Waefeso ulivyokuja kwa neema yako. Hawakuongozwa tena na mwili, hawakuwa tena watoto wa hasira, hawakuwa tena na tabia za kidunia, bali Roho wa Bwana ukawageuza nia zao, miili yao, wakawa watakatifu kama wewe Baba wa mbinguni ulivyo mtakatifu. Ninaomba Roho wa Mungu kuanzia leo, na mimi kwenye eneo hili la anga langu na ardhi yangu, watu wote tunaoishi ndani yake, Roho wa Bwana ukaachilia uwezesho sasa, ukaachilia uwezesho sasa, tukawe watakatifu sasa, tukawe watakatifu sasa, tukawe watakatifu sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina lako Roho Mtakatifu uliye hai, katika jina la Mungu Jehova wetu. Haya, anza kuomba, anza kumwomba, anza kumwambia Roho Mtakatifu vile ambavyo unatamani kuwa mtakatifu. Anza kumweleza vile unavyotamani kuwa mtakatifu, yale mambo yote matakatifu unayotamani kuwa nayo. Anza kumweleza Roho wa Bwana. Eleza maisha ya kiroho ambayo unatamani kuishi, level za kiroho ambazo unatamani kuwa nazo. Anza kumweleza Roho wa Bwana, anza kumweleza Roho wa Bwana, anza kumweleza. Usinisikilize tu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ukijikuta unanena kwa lugha usiogope, nena kwa lugha bila kuchoka. Usiogope kunena kwa lugha, nena kwa lugha, endelea kuomba. Endelea kuomba kwa uwezo wa Roho wa Bwana. Endelea kuomba usiogope. Endelea kuomba usiogope. Endelea kuomba usiogope. Usiogope, endelea kuomba. Kama kuna karama hauna, omba Mungu akupe karama. Leo ni siku ya kung'ang'ana na maisha ya kiroho yakae sawa. Kama hauna karama wakati huu, mweleze Roho Mtakatifu, naomba unipe karama. Haujui karama yako, mwambie nijulishe karama yangu. Unajua karama yako, hujui kuitumia, mwambie nifundishe kuitumia karama yangu. Huu ni wakati wa kumng'ang'ania Roho Mtakatifu. Mng'ang'anie Roho Mtakatifu sasa. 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 Usiache kuomba, usiache kuomba. Endelea kumwomba Roho wa Bwana kushukie. Endelea kuomba Roho wa Bwana kushukie. Endelea kuomba Roho wa Bwana kushukie. Karabasandarabasaka. Roho Mtakatifu, naomba endelea kushuka. Endelea kushuka kwa kila anayeendelea kuomba. Endelea kushuka Roho Mtakatifu, endelea kumtawala, maana wewe sasa ndio mkuu wa anga wa hilo eneo ambalo mtoto wako anasikiliza maombi haya muda huu. Wewe ndio mkuu wa hilo anga, wewe ndio mkuu wa hiyo ardhi ambayo amekamata udongo wake mkononi. Wewe Roho Mtakatifu ndio unatawala mahali hapo, maana mwanao amekusimika leo. Hivyo Roho wa Bwana mtendee kama vile upendavyo, mapenzi ya Mungu yakafurike mahali hapo. Korobosenderebosaka. Naomba useme, e Roho Mtakatifu, na kuomba kwa msaada wako, uyashike maisha yangu, uyatawale, uyaongoze, uyasimamie, uyasaidie kuinuliwa, uyasaidie kuinuliwa. Karibu Roho wa Bwana, karibu Roho wa Bwana, karibu Roho wa Bwana, karibu Roho wa Bwana. Niinue upya, niinue upya, niinue upya. Karibu Roho Mtakatifu, sema karibu Roho Mtakatifu, sema karibu Roho Mtakatifu, niinue upya. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu. Endelea kurudia rudia hivyo kusema karibu Roho Mtakatifu, rudia rudia mara nyingi, rudia rudia mara nyingi, rudia rudia mara nyingi. Hata ukisikia audio imeacha kusikilizika, usiache kurudia rudia kusema karibu Roho Mtakatifu, karibu, mkaribishe, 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 mkaribishe. Ukijikuta unaacha kuzungumza vizuri, endelea hivyo hivyo, endelea hivyo hivyo, endelea kusema karibu Roho Mtakatifu, endelea, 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 usiache, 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 endelea.